Wadogo. Ila mimi nilimpenda mamake, alikaa muda mrefu bila kukaonyesha
Caroline Mosha ni relationship manager katika upande wa private banking. Ray tunaenda kumfungulia mtoto wake account, na katika akaunti hii mahitaji ambayo tulishamwambia Ray ambayo yanahitajika kuandaa ni pamoja na cheti cha kuzaliwa cha mtoto ambacho tutatoa kopi yake, alafu kwa mzazi ambaye atakuwa ndo anasimamia ile account tutachukua kopi ya kitambulisho chake, aidha cha kura au cha taifa au passport. Alafu pia tutahitaji picha kwa ajili ya mtoto, picha ya mtoto na picha ya mzazi pia. Kwa hiyo baada ya kupata vitu hivyo, tutaunganisha pia na barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa au kutoka kwa kampuni ambayo inaweza ikamuintroduce Ray, either anapofanya kazi kampuni yake wanaweza wakamuintroduce kwa ajili ya kufungua hiyo akaunti ya mtoto. Kwa hiyo baada ya hapo ni fomu yetu hii tutaijaza, ambayo tutachukua zile document ambazo tumekuambia ambazo tutaweka hapa kwa ajili ya kumalizia kujaza, na vile vile Ray atasign form kama mzazi ambaye ndo atakuwa ana sign account, alafu na kuweka thumbprint, na baada hapo tutakuwa tumemaliza zoezi letu la kumfungulia account yake.
Okay. Mm. Mm.
Tutafungua account na baadaye tutampatia kitambulisho ambacho kitakuwa na picha ya mtoto pamoja na picha yake ambayo atakuwa anaitumia popote anapohitaji kuja benki kwa ajili ya kumwekea hela mtoto au kutoa hela kwenye akaunti ya mtoto.
Nasimamia huduma hizi katika wateja wetu ambaye ni mteja mmoja mmoja, lakini na wateja wale walio katika vikundi. Kwanza leo ninakukaribisha sana katika benki yetu ya NMB, benki bora Tanzania.
Nashukuru sana mzee.
Karibu sana shemeji. Kimsingi ni wazo zuri sana kwa kuweza kukubali fursa hii ya kufungua akaunti kwa ajili ya mtoto wenu. Niweke tu wazi kwa Watanzania wenzetu ambao wao katika level ya familia na wana watoto, tunawakaribisha sana benki ya NMB. Tuna akaunti mbalimbali, lakini kwenye akaunti za watoto wetu tuna akaunti hii inaitwa NMB Mtoto Account. Kimsingi tu na kiufupi, NMB Mtoto Account kwako wewe mzazi itakusaidia nini? Tunasema moja, tunafahamu tuna changamoto nyingi sana kwenye upande wa masuala ya kifedha, na wazazi wengi tumekuwa pia tunapata changamoto kwenye ulipaji wa ada. Hii yote inachangiwa kwa sababu hatuandai mazingira mazuri kwenye kuiangalia kesho ya watoto wetu. Kwa hiyo benki ya NMB tumekuja na huduma hizi kwa upande wa watoto wetu. Mzazi unamfungulia mtoto wako akaunti kiurahisi kabisa, lakini faida yake ni nini? Mtoto wako atakuwa na hii akaunti, wewe unaanza kujenga maisha yake kupitia akaunti hii. Unaanza kuweka fedha kidogo kidogo. Tusiwazie fedha nyingi sana, fedha ndogo ndogo. Unaweza ukasema kila mwezi yamkini unamwekea hata shilingi 10,000. Itasaidia kesho ya mwanao, kwa sababu tuko hapa duniani, lakini yamkini inaweza katokea siku lolote limetokea, mtoto anakuwa na msingi wa kuweza kuendelea naye awe na maisha yake. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni wazazi, tuangalie hiyo kesho ya mwanao itakuwaje. Kwa hiyo faida ya kwanza kwa wazazi, kesho ya mwanao unaanza kuijenga. Lakini faida ya pili pia tumesema inapunguza zile rapsha za masuala ya ada. Sana sana hawa watoto wetu, kwa sababu tunaiangalia kesho. Wazazi wengi wanakuwa ikifika ile Januari au mwezi wa 6, unaambiwa mtoto anataka ada, anataka vile vitu ambavyo vitamsaidia kwenye upande wa shule. Sasa unakuta mzazi una mambo mengine ya kifamilia, mambo ya ujenzi, mambo mengine tofauti, nafikiri tunafahamu. Lakini utakapokuwa umeanza kujenga maisha mazuri kupitia akaunti hii, unaanza kuweka fedha kidogo kidogo, inapofika kipindi cha kulipa ada inakuwa ni rahisi.
Unaitwa Vincent Honorati Kigosi almaarufu kama Ray au siku hizi wengi mnapenda kuniita Baba Jaden. Kimsingi kabisa kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kupata fursa ya kufungua akaunti hapa ya NMB Mtoto Account. Kwa nini nimefanya hivyo? Unajua siku zote sisi wasanii hizi kazi zetu zinakuwa kama ni temporary. Tunaweza leo kazi ikakubali, kesho ikakataa. Kwa hiyo kimsingi kwa nini niliamua kufungua akaunti hapa NMB ni kwa sababu kwanza kuna huduma nzuri sana nimeridhika nazo, na pili kwamba ni kumwekea maisha mtoto wangu ya baadaye nisipate tabu, kwa sababu Leo naweza kuwa nafanya kazi ya sinema ya Bongo Movie, kesho naweza nikakosa kazi ya kuto kuniingizia pesa kama ya kuweza kukizi kumsomesha mtoto wangu. Kwa hiyo nilichofikiria kwamba lazima mimi kama mzazi nianze kumwekea hela kwenye akaunti yake, kwamba akiendelea kukua taratibu taratibu mpaka inafika miaka 2, manake anakuwa na haki ya kutosha tu tena ya kusoma shule yenye kiwango kikubwa tu. Kwa hiyo kimsingi na hii ni si kwa, unajua kilichopo sasa hivi kwa Watanzania wengi wanajua kwamba kuweka akaunti, kuweka hela kwenye akaunti ni wa matajiri tu. Hapana, hata maskini wa hali ya chini ambao wanauza vitumbua, wanauza karanga, unafanya saving kwa mtoto wako ili usipate tabu kumsomesha baadaye, kwa sababu hakuna kitu kikubwa katika maisha ya mtoto wako kama kuwekeza katika elimu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana NMB na nimekuja hapa kufungua hii account kwa moyo wangu safi kabisa. Ni benki ambayo inakidhi mahitaji kwa Watanzania wote. Kwa hiyo ningependa kuambia wasanii wenzangu, fursa ndio hii, njoo mwekee mtoto wako account, usipate tabu baadaye ya kumsomesha shule. Na Watanzania wote, benki hii ipo maeneo mbalimbali kabisa. Kwa hiyo ningependa muwekee watoto wenu misingi mizuri ya elimu yake ya baadaye. Maana mtoto anahitaji vitu vya msingi vitatu tu: kusoma, elimu na kuvaa vizuri. Kwa hiyo kimsingi Watanzania wote na washauri tufungue akaunti katika NMB Mtoto Akaunti. Nawashukuru sana Watanzania wote.
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji wa natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers. Alafu ukiingia huko utaziona video zangu. Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.